Hello.
Habari yako?
Sorry.
Massawe Japanni hapa. Nipe story yako.
Nimetaka tu kukuambia hivi.
Ehe.
Mimi mzee wangu anaitwa Ken.
Okay.
Anafanya kazi Matete na mimi naishi Butali.
Ehe. Ehe.
Sasa kuna venye tulikosana ilikuwa mwezi wa 8 mpaka saa hii, hata nikimpigia simu yangu achukui.
Ehe.
Na niko na watoto, ameniacha, niko na ball. Tulijaribu kwenda mpaka kwa wakubwa, lakini nilifika kwa ofisi wao wakanipeleka peleka tu mbio juu nilikuwa peke yangu, na mzee anasema ati juu mimi sijiwezi.
Watoto wale mko nao ni wangapi?
Wawili.
Watoto wawili. Na mimba yake ni ya miezi mingapi sasa hivi?
6.
Alikuacha ukiwa wakati gani?
Mwezi wa 8.
Mwezi wa 8 last year. Ehe. I mean this year, sorry. Kwa nini alikuacha?
Hakuniacha na sababu, but ilikuwa tu ati kwa sababu nimemsaliti nyumbani juu alinichukua mahali, ndo sasa akasema ati juu nimefichua siri.
Ehe.
Alikuwa mlango yani kwa upande mwingine, but ile ya umbali, na akanichukua pale penye nilikuwa naishi kulikuwa na shida, yani mzee wangu alikuwa anaenda choo kwa nyumba, anaenda haja ndogo kwa nguo. Sasa na nikawa tu na matatizo mingi pale hivi, na mzee wangu alikufa akaniacha na mtoto. Sasa akaniambia tu mimi nitakuchukua kwa hizo shida zote nikusaidie. Sasa sasa naona tu ameniongeza shida mingi, sioni hata shida zenyewe kama zimeisha.
Nani alikuwa anajiendea choo? Your ex-husband. Okay. So ukamwambia, ukamwacha kwa sababu ya mapungufu yake.
Si ati nilimwacha kwa sababu ya mapungufu yake, yani ni venye, yani kuna venye alikuwa na ndugu yake mwingine alikuwa ananisaidianga kunisaidia hiyo.
Mhm. Okay.
Sasa kuna venye alini approach tu ile, yani kudanganywa tu, na akanichukua.
Yeah. So bwanako baada ya kufa ndio huyu bwana akakuchukua. So alikuchukua, wale watoto wawili ni wake ama ni wa ule bwanako wa kitambo?
Ni wa ule wa kitambo.
Oh, so hii mimba ndio yake. So nimesikia story yako, sijasikia ni kama umemsaliti. Una maana gani umemsaliti?
Yani penye alinichukua ilikuwa ni kwa ndugu yake, yani nilikuwa nimeoleka kwingine, sasa ndio anichukue kutoka hapo shida yenye nilikuwa natia, na akaniambia atanisaidia. Sasa hapo hivi akaanza kunizungusha, alitaka nitoe mimba, nikamwambia siwezi kutoa mimba juu naweza toa, mambo ni mawili, nikufe au nipone, na nikikufa nitaachia nani hao watoto?
Nakuuliza, ulikuwako umeanza uhusiano wa kimapenzi na huyu jamaa kabla bwanako kuaga?
Mwingine yani penye nilikuwa nimeoleka, yani kwa pili.
Mwingine yupi? Oh, ndio ulikuwako. Oh, yeye alikutoa huko. Your second husband. So huyu bwana ambaye ni baba mtoto ni bwana wa tatu. Oh, so alikutoa kwa ndoa yako. Ndio, na sasa umemsaliti vipi?
Sasa unajua kuna venye ilifika mahali akaanza kunizungusha, kumbe yani ni ile alikuwa mgonjwa, alitaka tu yani anipatie ugonjwa na ajiche. Sasa kwa boma nilipoanza kuambiwa ukweli, akaona hivyo akaniambia titoka hapo mahali hao watu ni wakujiekelea maneno, mimi nitakupea pesa ufanye biashara alafu nitakusaidia.
Nani alikuwa mgonjwa?
Huyo mzee wangu watatu.
Bwanako wa pili. Huyu ni mgonjwa nini?
Hii ugonjwa tu yenye imekuja hii.
HIV. Na wewe ulikuwa unajua kwamba ni mgonjwa?
Sikujua ni mgonjwa,
Sasa amekuambukiza virusi?
akanipea mimba. Sasa ameniacha hivyo hivyo tu, hata kunisaidia nisaidie.
Amekuambukiza virusi, amekupatia mimba na ukaachwa mtaani. Oh my sister. Uko wapi?
Niko Butali.
Anaitwa nani?
Anaitwa Ken.
Okay, subiri tumpigie.
Hello.
Hello. Ken, habari yako?
Nzuri.
Subiri.
Hello.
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 Hello. Ken. Nasema hivi. Hello? Hello.
Please enter the number you wish to call.
Masi amekata kushika simu. Sasa wacha nikuulize. Huyu Ken alikuwa amejua kwamba ana virusi wakati ambapo mulikutana?
Hapana, sikujua, hata ni ile tu aliniweka weka tu madawa za kulevya hivi ndo ananibeba after me hizo madawa kunilalisha usingizi na ananifanyia ile anafikiria.
Na
Sasa nilipogundua ndio sasa aliniambia ati nitakusaidia we nyamaza tu usiambie mtu yeyote, na ukisema nitakushoot juu ni askari.
ilikuwaje ndio akakuwekea madawa ya kulevya? Mlikuwa mnakunywa pombe?
Mzee wangu alimuitisha pesa ambapo ni kazini yake.
Aha. Eh?
Mzee wangu alimuitisha pesa, hello.
Nakusikia?
Mzee wangu alimuitisha pesa ya usaidizi juu tulikuwa hatuna kitu. Sasa alipofika na akaondoka. Sasa alipopiga simu alinipata na simu ya mzee wangu na akaniambia tikuja mahali fulani ukulie pesa zake. Nilipoenda hapo ndo aliniuliza tunakunywa nini, nikamwambia mimi nakunywanga tu soda. Akaniambia tuwezi kunywa pombe, nikamwambia sikunywangi pombe. Akaniambia basi wakupee nini soda gani? Nikamwambia afya. Akasema basi niletewe afya. After kuletewa afya alitumanisha msichana wa hapo mfanyikazi wa bati anipeleke kwa rumu. Ndio nilikataza huyo msichana. Sasa kurudi nikapata wameniwekea stroke kwa hiyo afya. Kukunywa hiyo afya nilijikuta ananiamsha nikiwa kwa hiyo room yenye nilikataa kukaa. Sasa ndio kutoka pale nikaenda nyumbani, ndio nikaambia mzee wangu nilikuwa nimekuendea pesa yenye ndugu yako alikuwa yenye ulikuwa umeitisha ndugu yako. Sasa ndio from hapo tu akaniambia tusiambie kwa mtu yeyote kitu yenye imefanyika kati yangu na wewe. Nikisikia umesema nitajiua na niandike barua wewe ndio umefanya nikajiua, ama ati nitakutafuta nikushoot na nijishoot. Sasa ilikuwa tu hivyo masaa haijakaa. Sasa nilikuwa naomba tu usaidizi juu saa hii hata nikimpigia simu yangu huwa achukui, na niko na watoto nyumba nalipa, kila kitu tu ni shida tu kwa nyumba.
Sasa let me ask you, au kuripoti baada ya kujipata mahali kama pale kwamba mtu amekurep kwa polisi?
Niliripoti Kakamega.
Ehe.
Na sasa hizo makaratasi nilikuwa najaribu kutafuta tafuta. Sasa nimejaribu kuenda hata juzi nilipotumwa Kakamega penye niliandikisha hiyo nini sikupata, but ile kuandikisha tena ile ya kunipea ugonjwa after kujua nimegonjeka, hiyo P3 niko nayo nilieka, but si ya saa hii, ni ya kitambo tu nilieka.
My sister, mtu yeyote ambaye anamwambukiza mtu akijua kwamba ni kusudi anakuambukiza na yeye ni mgonjwa, ni hatia. So imagine you have a case. Kwanza kama umepeleka kwa kituo cha polisi, you can just sue this guy.
Sasa ni vile tu sina uwezo.
Hauhitaji uwezo kwenda kufile case kotini. Nenda tu fungua mashtaka, enda ukachukua, usiko na P3 yako.
Niko nayo.
Yeah. Yeye amekuambukiza kama anajua yeye ni mgonjwa, ni kusudi. Hiyo ni kama kuua. You have a case. Hata case hapa si mtoto. Pursue this case. Na namba idara ya watoto ni 116. Utapata usaidizi. Yes, lakini imagine mfungulie mashtaka, asiende akiambukiza wanawake wengine.
Sasa unajua alipogundua kwamba mimi nimejua, sasa ndio hapa alianza kujificha ficha, na hiyo mwezi wa 8 ndio akaoa pia, ako na bibi. Sasa mimi amenitupanisha pale, ameniachanisha hapo na watoto, ani tu kila kitu tu. Sasa nimeshindwa nitaanzia wapi nimalizie wapi, na kila penye naenda usaidizi anajulikana na ni mkubwa, ni kopro. Sasa nikienda usaidizi hata kwa station nakosa hata kupata.
Na yule ambao umesema alikuwa ni bwanako kazini ya huyu Ken. What happened? Mlikosana? Ilikuwaje?
Walipopata sasa mimi ni mgonjwa na yeye ni mzima, sasa ikabidi mimi niondoke kwa hiyo boma. Huyo mama akasema ati mimi ni mgonjwa, siwezi ishi na mtoto wake, niende kwa mwenye alinipea ugonjwa. Sasa after Ken yeye kunidanganya hivyo, akanichukua na akanichukulia nyumba.
We mfungulie huyu jamaa mashtaka ya kukubaka kama anajua anaishi na virusi vya ukimwi.
Sawa, asante.
Yes.